Last time tulikuwa tunaongea na Choki Beats.
Yes, sasa hivi
Leo tunaongea na mkurugenzi
wa Extra Bongo.
Tukae vizuri mjomba.
Next level.
Yeah, Baba Lao.
Baba Lao. Yaani lazima hizo uzijue vizuri.
Ah, okay, sawa. Mkurugenzi wa Extra Bongo Next Level, Baba Lao. Karibu sana kwa mara ya pili.
Nashukuru sana.
So tuambie, sababu mara mwisho tumepiga story na wewe ulituambia kwamba tulikuuliza kwa nini haukupenda kutumia hiyo Choki Junior kitambo. Yaani ungekuja na mtoto Ali Choki, mtoto Ali Choki, mtoto akasema hapana, unataka kazi jitangaze, ziongee kabla kujua kwamba wewe na baba, wewe ni baba ni Ali Choki.
Iziongee.
Lakini tena surprise kusema wewe ndo mkurugenzi. Na mara mwisho kwa naimba band Mapacha Kima tena tu kwa tuanzie hapo.
Tatu.
Hatukuoni tena mtoto kwamba umejitoka baada ya kufungua Extra, na wazo hili lilitoka wapi? Yes.
Cha kwanza naweza nikasema wazo kubwa ni kwa sababu unajua kuna heshima fulani ambayo watu wengi wameshindwa kumpa mzee kwenye industry ya muziki wa Tanzania. Mfano nishawahi kuzungumziaga nyuma kwenye interview nyingi nikasema kwamba kuna watu wawili ambao walitakiwa waheshimiwe sana hapa Tanzania kwenye swala la bendi. Ilitakiwa awe mzee na marehemu Banza Stone.
Banza Stone.
Kwa sababu ndio Watanzania pekee ambao waliweza kupambana na Wakongo kipindi ambacho Watanzania walikuwa wanaamini Wakongo ndio wenye dance. Lakini hao ndio waliweza kubadilisha mindset ya wale watu. Ndio baadaye kawepo Muumini, unaona wakaja watu wengi sana. Lakini zao lile la kile kizazi ambacho tuseme kuanzia 2000 kuja mpaka sasa hivi hajawahi kutokea mwanamuziki wa dance ambaye alifikia level yao ya ushindani. Umeona? Kwa hiyo ile ilikuwa inanifanya kwanza niumie kuona kwamba labda yuko Twanga, mara yuko wapi, mara yuko wapi, mara yuko wapi. Na kiukweli yeye na mashabiki wake ambao wanatamani wamuone yeye kama yeye. Kwa hiyo nikaona sio vibaya tukirudisha swala letu, kwa sababu pia mimi nilikuwa niko Mapacha na kwa mwanzoni nilikuwa nafanya band, lakini nilikuwa sijakomaa bado vizuri. Kwenye kusema naweza nikasimama masaa 6 7 nasimama naimba. Lakini kwa sasa hivi nikaona uwezo wangu ni mzuri na nikiangalia mzee wangu tena sauti yake ndo kama vile ipo. Kwa hiyo tukiwa wawili kwanza, tukiwa wawili peke yetu kwanza tunaweza tukapiga show.
Wewe mnaiona wapi sasa Extra Bongo? Hatuoni kwamba pengine ni kwa ajili ya Christmas na mwaka mpya, alafu pengine baadaye Extra Bongo inakuja kuanguka tena?
Cha kwanza ni tunaomba Mungu kwanza. Cha kwanza kuliko kusema kwamba tuna uwezo labda wa kutabiri kitakachotokea, sio kweli, lakini kwa sisi binafsi tumeona ni wakati sahihi wa kuirudisha na tunaamini kuna sehemu kubwa zaidi ambayo itafika, kwa sababu kwa experience ambayo mzee anayo kwenye swala la muziki na jinsi ya kuongoza bendi ni nzuri sana. Na mimi mwenyewe binafsi naweza nikasema tu, unajua sometimes uongozi sio kuchaguliwa tu, sometimes kunakuwa na karama ya kuweza kuongoza kitu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema mara nyingi kuna sehemu nyingi, yani swala la kuongoza vitu ni kitu ambacho muda mwingi nipo, niko nacho.
Unapewa hicho, yani uteuliwa.
Kwa hiyo kuanzia nyuma huko shule wapi kila sehemu, kwa uongozi na uelewa, na pia nimekaa kwenye bendi nimejua wanamuziki ni jinsi gani wapo, wanataka
wanataka nini, sasa hivi mashabiki wa Extra Bongo wale wa kwanza, wa pili, wa tatu mnawarudisha tena. Na manake mashabiki wa Extra Bongo sasa hivi wanakuja kuwa na kiu ya ajabu kuliko ile ya mwanzoni. Nini ambayo mmewaandalia? Kwa sababu sasa hivi tuko mwisho wa mwaka, tunakwenda kuanza mwaka mwingine. Extra Bongo inaporudi, manake mtu yoyote akisikia alama Extra Bongo anajua ni Extra Bongo ni ile ile ambayo manyimbo makali, album kali. Labda kwako sasa mzee wa farasi, tutarajie nini kwenye zile ngoma za zamani zote kwanza za Extra Bongo tutazisikia au zitakuja nyimbo mpya, album mpya, kila kitu kipya?
Ya, kwa upande mwingine ni kwamba Extra Bongo kama Extra Bongo ina package kubwa sana.
Yes.
Package yake ni kubwa kwa sababu ina album chini ya 4.
Okay.
Unaona, ukichukulia album ya kwanza ya tatu mara tatu, album ya pili tuko naita Bullet Proof ambayo ndio ina nyimbo ya Duble Duble, album ya tatu Mjini Mipango ambayo ina Mjini Mipango yenyewe, album ya 4 Mtenda Akitendewa.
Tatu mara tatu, Duble Duble, Mjini Mipango
Umeona? Sasa hizo zote hizo kwanza. Humu ndani kuna package zingine, kuna Marejina Zanzibari.
Yes. Kwanza kabla tuendelee zaidi, tujapata burudani hata kidogo. Naomba nisikie Regina mwana Zanzibar.
Okay. Regina, kama ni makosa unisamehe, Kutoroka kwako wangwe Regina, nabaki na mawazo Regina wa mama, rudi Reji unipoze moyo. Reji, Reji, Regina Zanzibar.
Wewe.
Reji, Reji, Regina nakupenda, Regina wa mama oh.
Mzee, nini siri ya mafanikio yako ya sauti?
Sauti? Mi kwanza sauti nafikiri namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu huwezi kusema ati mimi mwenyewe nailinda kama mimi. Labda kipaji kama hiki kanipa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hauna budi umshukuru.
Kabisa.
Na kama angeamua bwana sauti yako niipoteze, dakika sifuri nyingi.
Sawa, tumeisikiza Regina na alikuwa anaendelea kuzitaja hizo nyimbo. Kwa sababu ya muda wetu naomba nisikie Jirani.
Jirani. Mimi na wewe ni kitu kimoja, haina maana.
Ngoma letu. Haina maana, oh, haina maana kunyimana.
Oh, haina maana kunyi. Mimi na wewe ni kitu kimoja, haina maana.
Haina maana, oh, haina maana kunyimana.
Oh, haina maana kunyi. Sisi sote ni majirani, haina maana.
Haina maana, haina maana kunyimana.
Oh, haina maana kunyimana. Sasa hivi Extra Bongo Next Level Baba Lao inakuja na wimbo mpya ambao ni gumzo huko mtaani.
Yes.
Okay.
Inaitwa Penalty ya Mwisho.
Penalty ya mwisho.
Penalty ya mwisho.
Tuonjesheni basi kidogo au hatutaki kuonja.
Hii mechi ni muhimu sana. Hii mechi ni muhimu sana. Ili tutoke kitaifa. Penalti ya mwisho ni muhimu sana. Ili twende kimataifa. Na inshallah tutashinda penalti ya mwisho. Chokipiga baba, tukikosa itakula kwetu we. Tukikosa itakula kwetu we.
Kula kwetu tukikosa
Tukikosa itakula choki.
Napata mawazo, mashabiki na wanatimu wananitazama mimi, kitaifa sio cha ndimu, itafahamika baba.
Nitazama mimi.
Penati ya mwisho ni muhimu, tukikosa tumeumbuka, ushindi leo yatulazimu. Aiye, aikepiga sasa.
we
Tukikosa itakula kwetu we.
IK piga sasa tuone.
mjomba, piga kidogo, anza mkubwa, mkubwa ndo anaanza huko.
Hii penalti ya mwisho sio mchezo.
Mjomba anaanza mkubwa kupiga, mjomba tuone.
Hatari.
Mimi napata picha kwa hilo goma jinsi lilivyo. Kwa sababu katika mazingira ya kawaida mpira unaambiwa naye hii mechi ndio ya kimataifa tunakutegemea.
Ya muhimu
Sasa piga.
ya ndio penalti ya mwisho, piga tuone.
Unaweza ukachukua unachukua mpira unampa mtu.
Sasa
Kama huwezi mpasie mtu mwingine apige.
Hiyo unamuuliza mtu mmoja anaitwa Asamoah Gyan baada ya
Baada ya kupewa ile penalti ya mwisho kwenye World Cup.
Wakaona patia CS.
Hatari.
Hatari.
Penalti ya mwisho hiyo. Extra Bongo Baba Lao.
hiyo bana imesumbua sana, tuliipiga siku ya uzinduzi mpaka leo hatari. Na pia kwa sababu pia raundi hii tulitaka tuwatambulishe pia wasanii wapya,
Wasanii wapya.
Okay.
kwa sababu tumechukua wasanii wapya kabisa, hatujaenda kuchukua kwenye mabendi,
Okay.
Sasa hamjachukua kule.
tumewatoa ni vijana wote, ni vijana tumewatoa huko.
Vijana ambao tuliokuwa Extra Bongo ile zile za mwanzo ni wanne tu, watatu ambao mimi ndio wanne. Yuko Rogati Katapila, yuko Bob Kisa na yuko dogo mmoja apiga tumba anaitwa Chakuku Tumba
Okay. Logatiega.
Okay.
Chakuku.
ambao nilikuwa nao Extra Bongo ile iliyopita.
Okay.
Bob Kisa naye fundi sana, ambao sasa hivi kuna vijana ambao wako pale na kuna mdada mmoja mwimbaji tumemtoa Mwanza, anaitwa Lucy.
Okay.
Yeye amekava vizuri sana mpaka watu wakawa wanashangaa siku ile, huyu mwimbaji katoka wapi?
Sawa, kwenye bendi hizi zetu za sasa hivi na zamani walikuwa na miss mambo ya social media.
Kwa hiyo.
Mmejipangaje upande wa social media? Kwa sababu unakuta kuna mashabiki wengi hawana taarifa.
Yeah.
Kuna wengine sio mpaka watoke, lakini sasa hivi dunia iko kiganjani.
Ndio.
Kuna social media, kuna digital platform.
Yeah.
Wimbo kwanza Penalti ya Mwisho tunategemea pengine uwe kwenye digital platform. Huyu mzee kwa sababu ndo mkurugenzi, ili swali nakuja kwako moja kwa moja.
Cha kwanza kwenye swala la digital platforms tunataka tu, kwa sababu album zote kama alivyosema mzee tunazichukua zote, tutapandisha kupitia account moja, kwa sababu nyingi kipindi kile zilikuwa ni analog, watu hawakuweza kuziweka kule.
Yes. Okay. Yes.
Hiyo iko ndo cha kwanza. Cha pili, kuhusu nyimbo mpya, mara nyingi bendi ni tofauti na Bongo Flava. Bendi inatakiwa kwanza mpige ile nyimbo ili mashabiki waijue,
Watu waisikie.
Waijue,
waisikie, wawe na hamasa kuisikia sasa kwenye recording, alafu ndo mna record.
Okay.
Mkisha record ndo mna
Weka vizuri na vile vile muda si mrefu, hatutaki tuchelewe. Tutaifanyia video. Robert naye ana wimbo unaitwa Jicho la Tatu. Naye vile vile tunataka tuifanyie mazoezi, tuirekodi. Na mimi vile vile na wimbo mwingine wa tatu unaitwa Kinyago Changu.
Eh?
Kinyago Changu nimekichonga mwenyewe, sasa kwa nini kinitishe?
Kisumbue.
Hapo ulikuwa unamaanisha nini? Maana unajua nyewe sisi wazee wa zamani.
Sasa vinyago si unajua kinyago sasa huwezi ujua.
Kwa huu muziki huu ni wa kwako. Yaani kwa nini ukutishe?
Kwa nini ukusumbue?
Tuliosoma Cuba tumeshaelewa.
Mnaweza mnasoma Cuba mnaweza kujua. Hii mimi nakwambia kuna mtu atatokea, tutampa kijiti na yeye atakuwa juu.
Okay.
Kwa sababu tunakosa hata wale vijana ambao wakusema washirikiane na vijana wenzao.
Yes.
Unajua kwa mfano sisi tulivyokuja pap, umeona? Tuliinua mpaka wale Msondo, Sikinde nao walikuwa wakawa wamefanya video, wakawa wanaonekana kwamba wako kisasa na wao.
Na wenyewe wakaja juu.
Sasa sisi je, nani atakayetubeba?
Sure.
Ilikuwa natakiwa hao vijana ambao tuko nao wengi sana washirikiane na wenzao. Kwa sababu unakuta umri wa kina Harmonize, umri wa kina Diamond, umri wa kina nani ndio vijana wetu ambao wako kwenye dansi yetu.
Kabisa.
Wale ndio walikuwa wanahitajika washirikiane nao ili na sisi tupate nguvu ya kupita mule mule. Lakini unakuta tuko sisi tu kila siku, tuko sisi tu. Sasa hiyo hata inafika mahali utachoka.
Okay.
Umeona? Lakini napenda niwaambie vijana, jamani jitumeni.
Sawa, Choki Junior. Kati ya nyimbo zote ambazo mzee amekuwa akiimba kwenye bendi tofauti tofauti, wimbo gani ambao wewe akiuimba inakukumbusha kitu au unabaki kila siku kwenye unatamani mzee katika nyimbo akiimba lakini huu asiache kuimba?
Bana, nyimbo zake nyingi sana nazipenda. Na nyingi zinanikumbusha. Yaani ujue mimi kwa sababu mimi mzee nimekaa naye sehemu. Yaani mimi hata kipindi ambacho yaani zamani sasa huko enzi labda amezinguana na mkewe nani yuko mwenyewe bachelor, alikuwa anakaa na mimi.
Okay.
Kwa hiyo
Ilikuwa begi langu ile.
Yaani mimi kila sehemu niko naye. Kila maisha. Kwa hiyo akiandika nyimbo kwa kipindi kile maana yake itakuwa inanikumbusha pale.
Sure.
Akiandika nyimbo fulani itakuwa inanikumbusha pale. Ila mimi albamu ya 3 mara 3 nilikuwa naipenda sana kwa sababu ndo kipindi ambacho nilikuwa namuona mzee sasa yupo kwenye ile peak nini, yupo anasafiri ananiacha sehemu fulani, baada ya kukaa hapa nitakuja. Akirudi ametoka nje ananiletea Jordan, ataniletea. Yaani kwa nakula pamba zinafika huko.
Yes.
Kwa kipindi ataniacha Sinza hapo, wewe kana hawa watu wewe. Unaona kama amemzungumzia hapa marehemu JB ambaye alikuwa huyo Juma Batatos. Kuna kipindi sasa yeye amesafiri ameenda Uingereza ndo ameweka visimu vyao. Kwenye video ameweka visimu vyao.
Yes.
Mimi niko na Juma tunatoka Kenya, tunakuja kwa gari yani. Nilikuwa nishazoea kuja kwa basi, sasa siku hiyo ndo nimechukuliwa na gari. Kwa hiyo nazungushwa bana, unaona tunasimama milimani. Kwa hiyo tunasikiliza hiyo album.
Yeah.
Tunasikiliza. Kwa hiyo yani nyimbo zake huwa zinanikumbusha sehemu nyingi sana. Kwa hiyo nikisikia Jirani na enjoy kwa sababu ya ujumbe. Lakini nyimbo yake ambayo mimi naipenda kwa tungo na idea ni Mwaka wa Tabu.
Mwaka wa Tabu.
Yeah.
Kwa nini wewe ndio pekee ambao unaona umeutaja kama unaupenda?
Yani ule wimbo ni wimbo ambao mtu ni ngumu sana kukaa chini kuanza kufikiria kwamba mwezi huu nimepitia hichi, mwezi ujao nimepitia hichi. Yaani unakuta ni mwaka ambao sasa una shida,
Mwaka una majanga.
Mwaka wa majanga.
Alafu ukija kusikiliza unajua unaweza kuona ni kama tu mtu ameandika tu, lakini kuna watu ambao wanaishi yale maisha kweli.
Yeah.
Kuna watu unajua wanapata hizi wanaita msongo wa mawazo, wanapata depressions, wengine wanajua, ukajua kwa sababu
Depression, yeah.
Ni tulikuwa tunazungumzia ni afya
ya akili.
Ya akili.
Yeah.
Yes.
Hawajui watu wengi hawana elimu hiyo, hawajui jinsi gani ya kusocialize na watu.
Sasa mfano mkeo mjamzito, alafu usiku ameugua ghafla uchungu. Umembeba yule mke, umempeleka hospitali. Alafu mke anapotea, anakuachia wewe mtoto.
Ipo
Unajisikia?
Hem, tusikie kidogo. Tusikie kidogo.
Mwaka wa tabu.
Mwaka wa tabu. Ingawaje hatuombi huu mwaka uwe wa tabu.
Uwe wa tabu.
Hata ukiwa wa tabu unaisha kwanza.
Mwaka ushaisha.
Uende zake huu mwaka huu.
Unaokuja huo mwaka wa heri.
Huu mwaka unaokuja tunataka tufanye vice versa.
Uwe wa heri.
Tunataka tusikie mwaka wa tabu kwa ajili ya kuwatia moyo Watu wengine.
Yes.
Ila sisi mwaka unaokuja
Nasema hivi kwa sababu yamenikuta ogo, kweli yamenikuta ogo. Mwezi wa kwanza mama alifariki o. Mwezi wa tatu nilifukuzwa kazi ege. Mwezi wa tano niliibiwa vitu vyote vya ndani ogo. Narudi kwenye burudani, nafika nyumbani nakuta chumba cheupe, sina hata nguvu. Nikifikiria ogo, usawa mgumu ogo, mwaka wa tabu ege. Mwezi wa saba nilipata ajali ogo, ambayo ilinifanya niwe kilema ogo. Nalia nasikitika, natembelea magongo yeye, nazidi kusikitika ogo, mwaka wa tabu ogo. Mwezi wa 10 baba alifariki o, naambiwa kwa simu, kwa kweli sikuaminie. Nafika nyumbani ogo, nakuta kumbe ni kweli ogo, mwaka wa tabu yeye. Mwezi wa 12 kwangu haukuwa wa raha kabisa. Mke wangu siku zake za kujifungua zilifika ogo. Nilienda nyumba jirani kuomba msaada. Tulifika hospitali, mke wangu akajifungua. Bahati mbaya mke wangu akafariki ogo. Akaniachia mtoto wa siku moja. Nilikaa chini ogo, nawaza nikifikiria.
Yes, mwaka wenye matukio.
Huu mwaka wa taabu kweli.
Mwaka wa majanga.
Uliitunga kwa ajili ya jamii ambao wanapitia mambo kama hayo au kuna baadhi ya story kwa wewe zinakuhusu wewe mwenyewe?
Ya, nilitunga kwa jamii, lakini kuna matukio fulani fulani hivi yalinikuta.
Okay.
Lakini miezi ndio tofauti, kwa sababu kama tukio la mzee wakati anafariki mimi nilipigiwa simu.
Okay.
Bwana mzee wako amefariki.
Okay.
Sasa hapo hapo tumeshatoka kwani kama kipindi cha Januari nimemzika mtoto wa kakaangu. Alafu ilikuwa Machi ile nikamzika mamangu. Sasa alafu tena unakuja kuambiwa habari ya mzee.
Mzee.
Ya mzee.
Sasa yani badala kusikitika kwanza nilicheka. Nikasema hivi kwa nini hii kipindi kinanikuta mimi tu? Unajua saa nyingine unajiuliza kwa nini hiki kipindi hiki kinanikuta mimi tu?
Yeah.
Basi nilikaa nikatafakari, kuna baadhi ya vitu nimevichomeka ambavyo sivyo, vinawakuta baadhi ya watu wengine, lakini kuna vitu vingine vinakukuta alafu unaviwekea kwamba kwenye mfumo mmoja
Yeah.
Okay.
kwamba kuna watu lazima kitu kimoja kitakukuta tu.
Kitamkuta.
Kamkuta.
Kwa sisi binadamu kupitia changamoto ni kawaida.
Na ni kawaida. Na Ali, wewe nyie kwenu mlizaliwa wangapi?
Sisi kwetu kwa upande wa baba na mama, mama mmoja tulizaliwa watano, ambaye mimi ni wa mwisho.
Kumekucha.
Lakini dada zangu wawili walitangulia mbele za haki.
Nachofurahi Ali, watoto wa mwisho huwa ni magenius.
Sasa uliza kwanza na Choki nini wangapi?
Sisi malast born.
Choki ni wangapi?
Mimi ni wa pili.
Sinaambiwa ni basi mkoa sasa.
Umeona?
Sio mwisho huko.
Kwa hiyo nimezaliwa mimi wa mwisho, lakini
Sasa Ali Choki na Choki Junior nani star?
Ah ah. Choki Junior, Choki Junior. Mimi kwangu star.
Huyo kapewa tu kurugenzi. Sisi tumetengeneza hii muziki wa bendi ambayo nimeukatisha Choki.
Wewe kwa mimi kwangu Choki Junior star. Ah ah, mimi sijui hiyo.
ya tulizaliwa watano, lakini sister zangu wawili wametangulia mbele za haki, tumebaki wavulana watatu. Ila kwa mzee tulikuwa tunafika idadi ya 7.
Okay.
Lakini sasa hivi tumebaki tena watano.
Okay.
Ina maana kwamba baba tofauti tu wako wawili pale.
Okay.
Kuna mdogo wangu mmoja yuko Bagamoyo na mdogo wangu mwingine yuko Kibaha pale.
Okay.
Kwa hiyo
Na kwa wote kuna ambaye yani wanamuziki wako wangapi? Mpo wangapi?
mwanamuziki nilikuwa ni mimi tu.
Wewe peke yako.
Kwa ndo star wa ukoo.
Na kati ya watoto wako wanamuziki ni Choki ama kuna wengine pia ni wanamuziki?
Mwanamuziki huyu ana mdogo wake ambaye yuko Kenya na yeye anaimba, msichana.
Okay.
Lakini vile vile kuna wako Kulwa na Doto, huyo mmoja naona na yeye anaelekea huko kwenye anapiga piga masingeli singeli huko.
Na hip hop.
Maiba.
Huyo wa Kenya kwa nini tusimuunganishe kwenye Extra Bongo? Au wakati bado?
Yule maskani yake naona kaamua kukaa kule.
Okay.
Kaamua kufanyia kule.
Anabezi kule.
Nimebezi sana kule. Kwa hiyo na mimi nasema wacha aendelee, akitokea huko sio mbaya. Lakini mziki huo huo siku moja atakapoenda anakuta kuna utofauti kati ya mziki wetu na mziki wa vijana wao.
Ndio. Inawezekana wenyewe wakafanya live lakini isiwe
Wakafanya live lakini isiwe
Sio kama ya kwenu.
kama nyinyi ya kwenu.
kama yetu. Na unakuta mfano kama Choki amezungumza hapa. Inawezekana experience yake ni kwamba mimi nilimpeleka mapacha huyo wakati ule nikamwambia kaa hapa ili uweze kupata ujuzi zaidi wa kwamba hata kuimba, mfano gita likipigwa hivi unajua mimi niimbe vipi. Lakini wengine wa Bongo Flava wengi huwa hawajui. Ukimpeleka kwenye live, kwenye muziki wa kupiga hivi, lazima ataimba nje tu.
Ni live.
Hata ukimuuliza unaimba kigani, asijue.
Unaimba kigani anaweza kukwambia hujui. Umeona? Kwa hiyo vitu kama vile lazima mtu kizazi cha sasa hivi na kizazi cha nyuma, sisi tulipata shida sana kuonyeshwa, lakini vizazi vya sasa hivi ina wepesi sana wa kuonyeshwa vile vitu. Kwa mfano sisi tulikuwa tunafundishwa huku tunapigwa makonzi. Wewe unaimba flat ko, wewe unafanya hivi, umeona? Stejini pale unasema bi flat ndio nini? Yaani unajiuliza kwamba flat ndio nini? Kumbe uko nje
Ya ufunguo.
ya zile melody ambazo watu wanazipiga. Sasa hiyo sikutaka huyo imtokee. Ndio maana nikamwambia kaa kwenye bendi. Utajifunza mengi sana hata kama utakuwa studio. Utakuwa unaweza hata kugusagusa kinanda ukapiga mwenyewe ukafanya hivi. Kwa hiyo vile vimemsaidia.
Kuna kitu kimoja nataka nikuulize, nikurudishe nyuma kidogo. Umefanya kazi na marehemu Ngurumo, moja ya magwiji wakubwa hapa nchini Tanzania.
Magwiji wakubwa
Na kufanya naye kazi, kuna kitu pengine unaweza kutuambia kinachomhusu? Kipi ambacho ulijifunza kutoka kwa mzee Ngurumo?
Mimi nilijifunza vingi sana na yule mzee. Kwa sababu yule mzee kwanza kitendo cha mimi kumfuata kumwambia bwana tufanye album, ile album ya Special Remix.
Jirani Remix. Yes.
Ilikuwa ngumu. Kwanza hakuamini. Lakini uzuri sasa tulivyokuja kuuza ile album, ye mwenyewe alimwambia mpaka mke wake siku hiyo, akamwambia mama Pili huyu akija huyu fungulie chumba kile alale.
Yes.
Maana huyu ni mtu ambaye sijaamini kwa hizi hela ambazo mimi nimezipata.
Nimezipata.
Yeah.
Unaona? Lakini vile vile kwa yule mzee nilifurahi vile alivyotoka kwenye watu unajua mtu mwingine atachukulia kama uzee wangu mimi basi sitoweza kuimba hata singeli. Lakini juzi juzi nimemkamulia mtu kwenye singeli mwenyewe hakuamini.
Nimeiona ile ngoma.
Uliona ya dogo mmoja hivi. Umeona nimemkamulia mwenyewe hakuamini kwa sababu sisi tunaenda sehemu zote. Hata Bongo Flava hizi sisi ndio tulianza na Sister P kipindi kile. Sisi ndio tulianzilisha hivi haya mambo ya featuring na mtu fulani.
Kabisa.
Yeah.
Umeona? Wale walikuwa wanakuja tu kwenye ukumbi. Mfano kama nimemkumbusha Sugu siku moja tuko Mbeya. Nikamwambia Sugu, wewe ulitunga wimbo afu kujua kama ile wimbo nilichukua kwenye neno lako. Alikuja Mango pale. Wakawa jamaa wanazozana zozana hivi. Yeye akatoa neno fulani akamwambia wewe jamaa wewe bwana una chuki binafsi sana rafiki yangu wewe. Nikamwambia nikasikia ile neno nikasema hili neno naenda kulitengenezea wimbo.
Chuki binafsi. Nalichukua.
Wimbo.
Yeye mwenyewe hakuamini. Nikamwambia ile neno wewe mwenyewe ndio ulitamka lakini mimi nikaenda nikalitengenezea.
Yes.
Chuki binafsi haifai.
Umeona? Alafu hiyo hiyo chuki binafsi Sister pia akaipenda akaniambia mimi nataka nitumie ili neno la chuki binafsi kwenye wimbo wangu.
Yeah.
Kwa hiyo naamini kwamba na mimi nikampa Sister P.
Ukampa Sister P, yes.
Kwa hiyo vitu kama vile vilikuwa ni vitu ambavyo yani kwa mfano mtu unakuwa na akili ya mbali ya kuona. Unatengeneza vitu ambavyo mtu mwingine hawezi kuvijua mpaka unaweza kuja kumwambia bwana wewe kuna kitu fulani ulikizungumza siku ile mimi nikapata ujumbe, nikapata title fulani pale nzuri
Nikakifanyia kazi. Sure.
Na kuitumia.
nikaitengenezea.
Tutarajie Extra Bongo Next Level Baba Lao kuja na album au sasa hivi vijana wanasema EP. Sijajua mkurugenzi.
Tuko na mkurugenzi hapa. Kwa hiyo
Cha kwanza naweza nikasema tunataka tuiachie kwanza hii penalty ya mwisho kama single, watu waipokee.
Yes.
Alafu kuna mengine mengi yatafuata, kama hivyo unasikia kuna nyimbo inaitwa Jicho la Tatu, na Kinyago Changu.
Okay.
Kuna nyingine nimetunga mimi, lakini zangu zikishakuwa tayari pia tutazitaja. Na pia tunaomba watu wahudhurie kwenye shows ili kupata updates zaidi. Kwa sababu bendi inajitangaza pale inapokuwa inafanya show.
Okay. Inapopiga.
Inapopiga.
Na
Na mnatarajia kufanya show maonyesho wapi na wapi?
Kwa sasa hivi kwa sababu tumeizindua tu hapo juzi, kuna maeneo mengi ambayo Bado tunajadili nao.
Okay.
Wengine zimekutana siku zinafanana, mwingine anataka Ijumaa naye mwingine anataka Ijumaa.
Kwa unaangalia wapi kwenye makoto marefu au
Kwa hiyo pakishakuwa tayari tutatangaza.
Sawa, sisi tuna ombi moja. Mtakapo seto, nafikiri show ya kwanza nataka tuwepo, tuje tupate lisali moja pale.
Ndio.
La kwenda kwenye TV Extra Bongo Next Level Baba Lao.
Haina shida. Haina shida.
Tuje tuirekodi vizuri nyimbo za lisali moja.
Penalty ya mwisho.
Penalty ya mwisho ya kiongozi. Muda wetu bwana tupo mkono sana, asanteni sana. Tunatamani tuendelee kupiga story.
Kama kwa mtandao wa kijamii.
Nafikiri kwenye mitandao Extra Bongo Band.
Yes.
Instagram na Facebook. Mimi natumia alichoki_officiel.
Officiel.
Sio official, officiel ile ya Kifaransa.
Kifaransa.
Umeona, ya alichoki_officiel. Kwa hiyo watu wakija kule, mfano wale ambao wanahitaji labda huduma yangu ya labda kushauri au labda kama ni mwanamuziki unahitaji labda kitu chochote, unakuja DM, tunabonga. Mimi mwepesi sana kujibu message.
Okay.
Na mkurugenzi hapo?
Mkurugenzi?
Mimi natumia Choki Beats. Sehemu zote, Twitter, Instagram, Facebook, Choki Beats, pia katika mitandao yote ya digital ya muziki.
Okay.
Choki Beats.
Asanteni sana kwa kuja.
Episode 2 itakuja.
Episode 2 lazima iwepo. Aina na mtazamaji wa Showcase, asante sana kwa sababu najua utakuwa umepata madini na story nyingi ambazo zinahusu muziki wa bendi, na umemsikia King Ali Choki ni miongoni mwa wanamuziki wenye heshima kubwa sana kwenye muziki wetu wa Tanzania na thamani kubwa sana, na kama wewe ni shabiki wa muziki huu sasa hivi usiache kwenda kuitembelea Extra Bongo Next Level Baba Lao. Mimi naitwa Timothy Chelula KTC aka mtoto wa Mlali Kongwa. Mimi ni shabiki namba 1 wa Extra Bongo.
Yes, naitwa Irene Lawrence Saula aka IK the host. Mimi ni shabiki namba 0 wa Extra Bongo Next Level Baba Lao.
Yaani umemzidi mpaka nani mjomba?
Namba 0, alafu moja nafuata.
Yaani ili watu wawe tofauti.